Kituo cha Uwekezaji nchini TIC kimejipanga kutatua changamoto za wawekezaji kwa kuwafikia moja kwa moja kwenye maeneo yao ya uzalishaji ili waweze kukuza zaidi kiuchumi. Akizungumza mara baada ya kufanya ziara katika kiwanda cha mchele mkoani Morogoro iliyojumuisha wakuu wa taasisi wanaoshughulikia uwekezaji hapa nchini ikiwa na lengo la kuboresha huduma kwa wawekezaji, Mkurugenzi wa Huduma ya Wawekezaji John Mnali amesema serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imejipanga katika kuwakaribisha wawekezaji katika sekta mbalimbali.
Kwa hiyo kikao kile tumemaliza. Kwa hiyo leo, siku ya pili ya leo, tumechagua mradi huu mmoja ili sasa wale wakuu wa taasisi pamoja na wawakilishi wa taasisi zile zote ambazo zina uwakilishi kwenye huduma za mahali pamoja waweze kujionea wenyewe, kwa sababu kila taasisi imeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuwezesha uwekezaji huu. Kuna ambao wametoa vibali vya kazi, wametoa leseni za biashara, cheti cha uwekezaji, masuala ya OSHA, masuala ya mazingira, masuala ya viwango TBS. Kwa hiyo kila taasisi imeshiriki kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo tumekuja hapa leo tumejionea wenyewe uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Kwa kweli kutokana na uwekezaji huu tumeridhika. Tumeridhika kwamba vile vibali na leseni mbalimbali tulizozitoa zimeenda kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Na baada ya muda huu tutaweza kukaa nao kuweza kujua kama kuna changamoto nyingine yoyote ambayo wanapitia, basi ili tuweze kutoa usaidizi wetu ili kutatua hiyo changamoto. Ni kwamba kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali tunaongeza ule kuwa ukaribu zaidi hasa katika kuwafikia wawekezaji. Kwa hiyo tunapofanya kazi kama timu moja, kama mlivyoona kupitia hizo huduma za mahali pamoja, inamuwea rahisi mwekezaji sasa kupata vibali vyake na leseni anazohitaji na kuanza uzalishaji wake mara moja. Kwa hiyo tutatia juhudi zaidi kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto yoyote inayojitokeza, basi sisi wenyewe wadau wote ndani ya serikali tunakaa pamoja na kuweza kutatua ile changamoto. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wawekezaji wengine kwamba kutokana na hizi shughuli na mikakati ambayo tunaifanya kupitia kituo cha uwekezaji, basi tutawafikia wawekezaji wote na wale wenye changamoto tutajitahidi kwa uwezo wetu tuweze kuwatatulia zile changamoto zao ili uwekezaji wao uendelee mbele.
Katika kutelekeza hicho, tunajaribu kusogeza huduma karibu kwa walipa kodi, kurejesha mahusiano mazuri, yaani kumfanya mlipa kodi kuwa rafiki, na wakati wote anapokuwa ana shida aone kwamba ni haki yake na awe na imani kwamba ataenda atahudumiwa kulingana na kanuni na sheria na taratibu zilizopo. Na kama mtakumbuka hivi karibuni nimeona mapato yamekuwa yakiongezeka, lakini na moja ya sababu ni kwamba ni kuongeza utoaji wa huduma na kuleta mahusiano ya karibu na mazuri kwa wawekezaji na walipa kodi kwa ujumla.
Kwa kulingana na mashirikiano na mzuri na baadhi ya taasisi za serikali, TRA, TIC pamoja na manispaa pamoja na taasisi zingine zote, ushirikiano mzuri ambao tuliupata wakati tunaanzisha kiwanda chetu hiki. Kwa hiyo tunaomba pia huo ushirikiano tupewe wakati tunafanya hii expansion, ili mwisho wa siku tuweze kupata kiwanda ambacho kitakuwa kina uwezo sasa wa kuzalisha product bora na ambacho tunaweza sasa tukakompiti pamoja na viwanda vingine ambavyo vilivyoko Afrika labda na duniani.
Unadhani labda pengine kwa upanuzi huo wa kiwanda ambao mnaenda kuufanya ambao unapelekea uzalishaji wa tani 1200 kwa siku, si ndio?
Ndio. Ndio.
Utaweza kukidhi mahitaji ya walaji watumiaji mchele?
Kwa huo uzalishaji tunategemea kabisa utakidhi kwa sababu tuna triple capacity ya mashine yetu kwa sasa hivi. Sasa hivi tuna tani 320. Tunaenda kwenye tani 1200. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwa survey iliyofanyika, huu uwekezaji ambao unaenda kufanyika utakidhi soko la ndani na pia soko la nje ambalo kwa sasa hivi ukiangalia ni 50-50. Tuna export 50% na tunauza ndani 50%. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kiwanda kilichopo sasa hivi kinazidiwa, kinashindwa kumiti zile oda ambazo zipo sokoni. Kwa hiyo ndio maana uongozi umeamua kuja na hiyo proposal ya expansion ili tuweze kumit target ya ndani na pia masoko ya nje.
Ushirikiano mzuri ambao tumepata kwenye serikali umeleta lile wazo kwamba Kumbe bado tunaweza tukafanya investment zaidi. Kwa management, kama alivyosema mwenzangu, imeamua kuongeza uwezo ili kuweza kumeet zile demand za Watanzania, kuweza kumeet demand za wakulima ambao wanalima mpunga, kuweza kumeet demand ya